Na yule muuza madafu vipi?
Sasa hayo mambo
Yule muuza madafu yule ulivyomuona ulizania kama atakuwa yule jamaa?
Mimi naamini kitu kimoja, mambo ya nchi ni mambo mazito sana. Ndugu mwandishi wa habari, sijui we mwenyewe ni nani.
Okay. Hapana bwana.
Uona ulivyokataa sasa.
Ulipo tupo
Ulipo tupo. Sasa you never know, mimi niko hapa IPM, labda na wewe upo.
Kenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
na mchungaji Prophet IPM. Tunataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Leo ni siku ambayo tumebahatika bwana, na tutatumia muda mrefu kidogo kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa IPM. IPM, nimeweza kuona kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao ana kanisa labda, lakini pia anafanya kazi zaidi ya moja, anahudumia. Kwa mfano let's say kama wewe unaweza tukakuona hapa kanisani, lakini siku nyingine utakuta labda upo serikalini, unakutana na watu tofauti tofauti wa kiserikali. Tunataka tufahamu kwa nini nakuwa hivyo.
Sio dhambi kuwa mchungaji alafu kutekeleza majukumu mengine. Kwa sababu serikali ni watu. Kwa hiyo lazima tukutane na watu ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu hata hiyo huduma ni serikali ndio imekupa kibali cha kufanya hiyo huduma kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo serikali inashirikiana na viongozi wa dini, kwa mfano masuala ya miradi, masuala ya uteuzi. Kila Mheshimiwa Rais anapokuwa anateua viongozi wapya au kutengua, mara nyingi wanakuwa viongozi wa dini wanahusishwa kwenye kila swala la taifa linapokuwa linafanyika, jema au la majanga, viongozi wa dini wanahusika. Ni utaratibu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeufanya kwa miaka yote. Kwa hiyo si jambo ambalo ni lenye kuleta utata maybe kwa jamii, ni swala ambalo jamii inafahamu hivyo kwamba si dhambi kumuona kiongozi wa dini Ikulu, si dhambi kumuona kiongozi wa dini amesimama na waziri na kadhalika ya.
Nimeweza kukuona mara nyingi sana ukiwa karibu na viongozi wa serikali, hadi nikajiuliza huyu kweli mchungaji au nyuma ya uchungaji kuna labda ni msalama, labda ana cheo fulani hivi sisi hatukifahamu. Maswali haya yakuwa ni mengi sana hadi watu wengine wakasema huyu jamaa vipi?
Mimi sipendi kusema kitu ambacho sio, yani mimi sioni sifa kuitwa usalama wa taifa. Siwezi kuona sifa kwangu kwa sababu mimi sio usalama wa taifa. Siwezi kuona sifa mimi kuitwa mpelelezi wakati mimi sio mpelelezi wa jeshi la polisi. Siwezi kuitwa huyu atakuwa ametumwa ni TAKUKURU wakati mimi sio TAKUKURU. Siwezi kuona sifa kuitwa labda maybe ni komando wa JWTZ wakati mimi sio komando wa JWTZ. Kwa hiyo kuwa na viongozi ama kuzungumza nao ni kanuni na taratibu zilizopo katika taifa. Wakati mwingine serikali inatuhitaji sisi kama viongozi wa dini kutuelimisha, kutushauri, lakini pia wanahitaji mawazo yetu na pia sisi kama viongozi wa dini. Mimi naruhusiwa kumshauri kiongozi yote wa serikali, kuanzia serikali za mitaa mpaka rais, naruhusiwa kumshauri kwa mujibu wa sheria kama kiongozi wa dini. Kwa hiyo maybe unaweza kuwa unatoa ushauri wakaupenda ushauri wako na kadhalika. Kwa hiyo kufanya hivyo haina maana kwamba mimi ni labda niko kwenye system na kadhalika. No, wapo ambao wapo kwenye system. Lakini mimi sipo kwenye system. Mimi ni mchungaji tu. Kwa hiyo uwe na amani.
Ananifanya mimi nakuwa na wasiwasi hapa.
Hapana.
Nisikaishia hapa hapa.
Hapana, yani uwe na amani kabisa. Yani siwezi kujisingizia kitu ambacho mimi siye, yani mimi siko katika Idara yoyote ya usalama, sipo katika idara yoyote. Maybe kwa nini umeweka mashaka hayo ndugu yangu? Na kila siku tunafanya interview vizuri na nini.
Lazima niwe kwa sababu nimeona upo karibu sana na viongozi wa serikali, lakini si wa serikali wa kawaida, ni wa hadhi ya juu. Lakini pia tumeweza kuona kwamba komando hivi karibuni tumeweza kufanya miaka 60 ya muungano, lakini tumeweza kuona vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatukutegemea.
Ya muungano wa Tanzania
Tumeweza kumuona yule muuza madafu, naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni makomando. Ameshuka na helikopta pale katika uwanja ule wa Uhuru. Hadi watu kajiuliza vipi huyu jamaa kumbe alikuwa anauza madafu, mwisho wa siku amekuwa hivyo. Lakini pia sio hilo tu, tumeweza kumuona lakini pia na padri.
Yule padri komando.
Yes, komando. Sasa tukajiuliza vipi tena, ndio maana tunakuwa na wasiwasi. Hebu tupe tufahamu kidogo.
Mimi nina cheo nilichojipa mwenyewe, cheo cha utetezi wa polisi Tanzania. Ni balozi wa jeshi la polisi wa Tanzania, kwa maana ya kuzungumza mambo mazuri ya jeshi la polisi. Unajua, ukiwa raia mwenye akili timamu huwezi kuwa mtu wa kutukana majeshi. Mimi nazungumzaga vitu vizuri, makomando wetu, JWTZ tuheshimu jeshi, polisi wetu tuwaheshimu. Usiona wanawatukana polisi, wanatukana matrafiki watu. Tuheshimu magereza. Nashukuru Mungu nilipata nafasi ya kuonana na mkuu wa magereza, alikuja kunisalimia hapa nyumbani. Tuzungumza mawili matatu na IGP Simon Sirro, na sasa tuko na mheshimiwa IGP Wambura. Kwa hiyo lengo ni kutaka tu kuelimisha jamii dhidi ya kuyaheshimu majeshi ya Tanzania badala ya kuyabeza. Na wazo nilionalo sasa hivi ni kupeleka hii elimu kwa walimu wote nchi nzima Tanzania, kuwa na section maalum ya kuzungumza na wanafunzi ama kuwafikishia elimu kwamba polisi sio adui, polisi yupo kwa ajili ya taifa. Najua kuanzia shule ya msingi watoto wakianza kufundishwa, yaani kitu kibaya, tutakupeleka polisi wewe. Unaona? Yaani mtoto hata akimwibia mwenzio daftari, tutakupeleka polisi wewe. Unaona vizuri? Kwa hiyo inaonekana kama polisi ni jehanamu fulani ndogo hivi. Kwa mtoto anaanza kushika kile kitu toka akiwa mdogo kwamba polisi hapafai, polisi alipelekwa baba, polisi akarudi amevimba. Unajua zile. Kwa hiyo lazima mimi kama kiongozi nina mawazo kama hayo mema kwa ajili ya jeshi, kwa ajili ya majeshi yetu, kwamba wanafunzi hawa wa shule ya msingi waanze kufundishwa toka wadogo kuyapenda majeshi yao kama nchi nyingine wanavyofanya. Kwamba wanafundishwa wakiwa wadogo, scout inapewa nguvu kwamba jamani, lazima watu waelimishwe kuyapenda majeshi yao na kutambua kwamba bila haya majeshi nchi haiwezi kuwa salama. Kwa sababu mimi IPM siamini kwamba nchi inalindwa kwa maombi peke yake. I don't trust. Yani of course ni kitu ambacho kikiongea kwa viongozi wengine wa dini utashambuliwa. Wewe unadharau maombi vyovyote vile. Mimi sidharau maombi, lakini nchi hailindwi kwa maombi peke yake. Nchi inalindwa na Mungu sawa, lakini lazima kuwe na majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanalinda raia wake na mali zake na mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuyaheshimu. Sasa unaona nchi za wenzetu huku watu wanapata shida, watu wanapata heka heka. Kwa tukiwafundisha raia kuanzia chini huko, watapanda juu wakiheshimu majeshi yao na watakuwa wazalendo wa kweli, damu na nyama. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuelimisha tu raia wayapende majeshi yao basi. Hakuna cheo chochote nilichonacho cha siri kwamba mimi ni usalama au ni nini, na sipendi kuonekana kwamba mimi labda niko hivyo. Unaweza ukakuja ukakosa riski brother kujifanya usalama. Na vaa masuti meusi nini, unapita pita mbele unajifanya usalama. Wanakunyima watu kazi, si usalama? Imetokea dili ya kwenda kuchimba nini mgodi, kuna madini sehemu, au usimchukue usalama huyo. Unakosa maisha hivi hivyo kujifanya usalama.
Atatuchomea.
Ataenda kutuchomea huyo hivyo. Kwa hiyo sio sifa yani, wewe be real, yani kuwa tu wewe, yani be you.
Na yule muuza madafu vipi?
Sasa hayo mambo
Yule muuza madafu yule ulivyomuona ulizania kama atakuwa yule jamaa?
Mimi naamini kitu kimoja. Mambo ya nchi ni mambo mazito sana. Ndugu mwandishi wa habari, sijui wewe mwenyewe ni nani.
Okay. Hapana bwana.
Uona ulivyokataa sasa. Uona ulivyokataa sasa. Kwa nini hapana? Niambie kwa nini hapana?
Mimi ni kama mimi tu.
Mimi sikuamini wewe, sikujui Maks Media. Kama ni afisa au sio afisa, who knows? Nani anayejua? Sasa kama muuza madafu mnamwekea dauti, mimi natakiwaje ni kuamini wewe?
Tulimuona siku ile
Sasa na wewe ndio hujaonekana sasa.
tukamzumu kabisa.
Unachukua taarifa hapo unapeleka makao makuu. You never know. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja. Taifa liko salama. Watu wanachukua, watu wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na maeneo waliowekwa. Usimdharau mtu katika dunia, lakini usifanye uhalifu. Yaani tutumie ule mfano wewe kama raia kutambua kwamba mimi sitakiwi kuwa kinyume na taifa, naonekana popote. Ulipo tupo. Ndo kauli hiyo.
Ulipo tupo.
Ulipo tupo. Sasa you never know, mimi niko hapa IPM, labda na wewe upo. Unasubiri tu nitereze bwana, yule jamaa IPM pale ana madawa ya kulevya. Kanisani wapo, kwenye taksi wapo, kwenye pikipiki wapo, kwenye bajaji wapo, kwenye daladala wapo, miamba wapo, kila kona. Kwenye waandishi wa habari ndo mmejaa nyie.
Ulipo tupo.
Ulipo tupo, ndo kauli mbiu. Kauli ya waziri mkuu hiyo, sio kauli yangu. Ni kauli ya waziri mkuu. Huwa anapenda kusema hivi kwa wale watumishi wa umma wasiokuwa na nidhamu kazini, wanafanya maovu wakijificha, wakihisi hawajulikani. So huwa anatumia hilo neno ulipo tupo. Kwa hiyo ni kupitia maybe hilo tukio, kama mmethibitisha, mimi sijathibitisha kwamba yule ni komando au sio, kwa sababu bado mnamfananisha, na mimi mwenyewe nafananisha hivyo hivyo, sijathibitisha kwa kweli, kwa sababu
Watu wanamfananisha kwamba muuza madafu vipi, hana nani cheupe hicho.
Wanamfananisha na mimi bado namfananisha kwa sababu siwezi kuthibitisha. Unajua haya ni mambo ya ndani sana ya system, na usalama wa taifa huwezi kujiintroduce wewe ni usalama wa taifa. Kwa mimi uelewa wangu ninaoelewa ni huo. Yaani huwezi ukasema mimi ni usalama wa taifa. Huwezi kusema hivyo. Hakuna hiyo kanuni. Ndio maana unatakiwa kwa namna yoyote ile usijulikane kwa namna yoyote ile. Yaani ufanye kwa namna yoyote watu wasijue wewe ni afisa. Akodi na maelekezo uliopewa na mabosi zako. Sasa kama wewe ni watu wanakuashumu wewe ni usalama wa taifa afu ukaaccept mimi ndio. Hapo tunakataa. Huwezi kukubali. Yaani wakati mwingine afisa anaweza akaingizwa na cellular asiseme chochote. Akaingizwa mpaka lock up kimya. Vipi safi tu nimeiba manazi nisameheni au nipelekeni mahakamani. Huwezi kuropoka ukiwa afisa, wana miiko yao wenyewe. Tunaona kwenye movie, sio kwamba labda kuna watu wana
Naona unakuja unakataa.
Tunaona kwenye movie, tunaangalia, tunaona kwenye movie tunaangalia. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana. Ni watu wa siri sana, lakini ambacho naweza kusema tuko salama. Sehemu ambapo wewe unadhania ndipo sipo, na sehemu ambapo unadhania sipo ndipo. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana hiyo kurugenzi kwa kuendelea kufanya kazi nzuri na kuhakikisha kwamba